Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Sister Justina Mageni, natoka shirika la Masista wa Upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo. Nafanya utume katika parokia ya Ndala. Utume wangu ni kama mwalimu katika shule ya Masista wa Upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo inayoitwa Mary Star of the Sea. Lakini leo nimejikita katika kufundisha ujasiriamali na kijana, na hasa ninapoungana na hawa wanakongamano wa jimbo la Tabora hapa Ndala, nitafundisha kuhusu ujasiriamali. Ujasiriamali ni kitu gani? Au tunaposikia ujasiriamali ni nini? Ujasiriamali ni ile hali ya neno, jinsi unavyojitafsiri mwenyewe. Kitu unachotaka kukifanya mwenyewe ndio ukipe jina kwamba hiki ni kitu gani, huo ndio unaitwa ujasiriamali. Ni neno ambalo linakufanya wewe uweze kuwa mjasiri, mjasiri wa kuthubutu kufanya kitu chochote bila uoga. Na huu ujasiriamali unaweza ukafanya kwa mtindo upi au kwa njia zipi? Unaweza kuchonga, unaweza kuchora, unaweza kushona, unaweza kununua bidhaa na kuuza, unaweza kutengeneza bidhaa mpya kama hivi tulivyotengeneza. Hizi ninatengeneza mimi mwenyewe kwa kuwasaidia vijana ili waweze kujikwamua na nini na maisha. Kwa hivyo hivi vitu vidogo vidogo unaweza ukavitengeneza, wewe utaitwa mjasiriamali mzuri kabisa. Unaweza ukatengeneza mkanda wa kujifunga, wale wanaoshona vitenge vizuri kabisa, lakini unaweza ukajifunga huu mkanda mzuri ukametisha na heleni zako, tayari wewe utaitwa mjasiriamali. Lakini pia unaweza ukakoroga sabuni za maji, na hizo pia ninaweza kukufundisha. Unaweza ukatengeneza sabuni za mche, mishumaa, hivyo vyote kama kijana unaitwa wewe ili uweze kujikita katika ujasiriamali, uweze kujikwamua na maisha. Sasa sifa za huyu mjasiriamali ni zipi? Mjasiriamali awe mcha Mungu, aweze kumuomba Mungu katika kazi yake, aweze kuifanya vizuri kwa ufasaha. Aweze kujiamini yeye mwenyewe. Usipojiamini huwezi kuthubutu kufanya kitu chochote. Awe mbunifu. Usipokuwa mbunifu na kuona fursa iliyopo kama kijana, huwezi ukaendelea mbele. Awe ni mtu ambaye anatumia lugha ya kushawishi wengine, yaani wateja wanapokuja, tumia lugha nzuri ili biashara yako iweze kwenda vizuri. Unavaa shanga yako nzuri kwenye mikono, unapendeza, hii ni bei rahisi. Kwa hiyo tumia ile lugha nzuri ambayo inaweza kukusaidia wewe, wateja wakakusikiliza na wakaifuata nini biashara yako. Kumbe kijana unaalikwa kufanya kazi ukiwa kama kijana, jikite katika kutengeneza vitu mbalimbali. Na unaweza ukatengeneza, kuna mambo mengine unaweza ukatafuta pesa ndogo ndogo. Sio kwamba ujasiriamali uwe na pesa kubwa mamilioni, uanze na hela kidogo sana. Kwa hivyo basi unaweza ukatengeneza ubuyu ukauza, unaweza ukatengeneza juice, unaweza ukauza matunda, unaweza ukauza hizi simu ndogo ndogo. Hizo zote zinakuletea pesa za haraka haraka. Kama kijana, jikite katika mambo hayo, lakini pia unajikita katika sala ya kumwomba Mungu akuimarishe. Lakini sasa ili uweze kufanikiwa, ili kuna mambo ambayo yatakusaidia wewe uyaache kwanza uweze kufanikiwa. Kuna mambo ambayo wewe uyaache kwanza. Kwa mfano, unaweza ukasema ukasingizia, vitu vya kusingizia yani. Nasema leo nimechoka siendi kwenye kibanda changu. Leo kuna mvua. Jaribu kuepuka visingizio unapokuwa unaitwa wewe ni mjasiriamali. Usipende kufanya kitu ili watu wakusifu. Wasikusifu watu kwa sababu unafanya kitu.
Na haukifanyii kazi yoyote. Fanya kazi na hicho kitu unachokifanyia kazi kiingie sokoni ili kiweze kuwapendezesha watu na waweze kuvinunua. Acha tabia ya kushtuka, uoga wa kuogopa ogopa. Unashtuka nini? Usiogope, songa mbele kama kijana. Usipoteze muda, usikae kupoteza muda na subiri pesa yangu mwezi ujao inakuja. Tumia pesa ulionayo kama ni kidogo au ni kubwa kwa kufanyia ujasiriamali. Usisubiri nipate milioni 1 ndio uanze kufanya biashara. Wewe utaitwa mjasiriamali mzuri, kijana ambaye una nguvu kwa kutumia pesa ulionayo mkononi. Kijana unaalikwa kukubali na kujiamini ili uweze kubadilika na kufanikiwa katika maisha yako. Uwe ni mtu mwenye maamuzi wa kufanya maamuzi. Fanya maamuzi wewe mwenyewe kwanza unapotaka kufanya ujasiriamali. Unapofanya maamuzi wewe mwenyewe kwanza, unakubaliana nayo hayo maamuzi kwamba mbele nitakapoenda, ninakoelekea, basi chochote nitakachokutana nacho, basi Mungu ninaomba unisaidie. Wewe utaitwa mjasiriamali mzuri. Kwani mafanikio yoyote yana sababu. Unapokuwa unapanga kuna sababu. Kuchangamkia fursa kuna sababu. Kuamini kuwa unaweza kuna sababu. Lakini pia sala na kazi ni sababu ya mafanikio yako kama kijana. Kumbe ninapenda kuwaalika vijana waweze kuwa na uthubutu wa kufanya kazi bila kutarajia pesa kubwa. Tumia pesa ulionayo sasa hivi kama kijana ili uweze kujikwamua kimaisha. Tumsifu Yesu Kristo.